How are you, brother?
God help me.
Fine.
Habari yako kaka?
Where are you from?
Umetokea wapi?
Goro.
Morogoro. Sehemu gani?
Gairo. Gairo.
Wayne, Morogoro.
Eh?
Gairo.
Gairo.
Yes.
Simama jamaa wangu.
Stand.
Hebu sema mtukufu Yesu nisaidie.
Holy Jesus, help me.
Baba yuko wapi?
Baba yuko Moshi.
Where's your father?
Yuko Moshi.
Ndio.
I say ulizaliwa na neema ya ajabu sana
You were born with a
Amina.
kwenye hii nchi.
mysterious grace in this land.
Amen.
Lakini wakakudivert kwenye masuala ya biashara.
But they diverted you to
Amen.
Eh?
Amen.
business areas.
Ulipopiga hatua ukafeli.
Amen. Ni kweli.
When you took a step, you failed.
Ukabaki katikati.
Amen.
And you're in the middle.
Ila kiasili wewe ni kiongozi.
But in reality, you are a leader.
Amen. Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Yeah. Walimpiga diversion kwanza.
They diverted him.
Alipopotea tu wakamshika kirahisi. Now huko njia panda, sio wa biashara, sio wa utawala.
Now, you're in the crossroads. In business and in leadership.
Unanijua?
Do you know me?
Eh?
Nalijua.
Unanifahamu?
Eh.
Do you know?
Mimi unanijua?
Hapana, mimi sikufahamu.
Do you know me?
Sasa nimejuaje haya?
How have I known this?
Kuna Mungu mbinguni.
Amen, amen.
There's God in heaven.
Glory.
Hebu njoo huku mbele.
Come forward.
Jamani, kuna vitu havihitaji mwili wala havihitaji.
There are things that don't need flesh.
Biblia inaposema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu, kuna vitu havitaenda bila mkono wa Mungu.
Humble yourself under the hand of the Lord. There are things that will not move without the hand of God.
Amen.
Gumu.
Oh yes.
Umepigana bro.
You've fought.
Umewekeza bro.
You've invested.
Eh?
Nimewekeza sana.
Umewekeza sana.
You've
Sana sana.
Lakini hamna kitu, zero.
invested a lot. But there's nothing.
Kweli.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Amen.
Tangu ulipoingia katika hii nyumba,
Amen.
Ever since you entered,
taarifa zako zilikuwa zinafuatiliwa na malaika wa Mungu toka nimesimama hapo.
your information was being followed by the angels of God ever since I stood
Amen, amen.
Huyu ni kiongozi.
here. Him.
Oh yes.
He is the leader.
Walimdivert kwenye masuala ya biashara, alipotoka tu akapoteza nguvu.
They diverted him in business. When he just went, he lost his strength.
Jina lake likaanza kushuka.
His name went down.
Amen.
Kuna kitu nataka kikuachie hapa hapa.
There's something I want to lose you here.
Amen, amen.
Mengine ataendelea, lakini kuna kitu nataka kimwachie.
There's something
Eh? Kuna kitu nataka imwachie wapi?
Hapa hapa.
I want to lose.
Mbona mnaongea kama watu wenye wivu?
Why are you jealous?
Eh?
Hapa hapa.
Kuna watu wana wivu mpaka kutoa sauti na kuwa ngumu.
There are people who are jealous even.
Nyosha mkono wako. Baba, asante kwa sababu ya neema.
Father, thank you for your grace.
Oh, oi. Wamechukua pete mpaka amepeleka baharini. Umeoa?
Have you married?
Ndio nimeoa.
Pete iko wapi?
Where is the ring?
Ya mke wangu ilipotea. Ya kwangu nimeitunza.
Ya mke wake?
The wife's ring and his.
Ya kwake? Hivi nani aliyemvalisha mke pete?
Who is the one that gave
Mimi hapa.
Kwa hiyo ni pete ya nani imepotea?
the wife a
Inua mikono, sema Yesu.
Say Jesus.
Paretebesa. Nataka kumkomboa, naambiwa na pete imeshaenda. Maana yake hana nguvu kiuchumi, hana nguvu kifamilia, hana nguvu kwenye ndoa.
His ring was lost. That means he has no strength, family, finances, no marriage.
Amen.
Wamemzoa.
They have captured him.
Wamemzoa maskini. Sema wapigwe.
They've captured him, saying, be stricken.
Rudia tena, sema wapigwe.
Let them be stricken.
Wapigwe.
Katika jina tukufu la Yesu.
Kwa jina
In the glory name of Jesus.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Umekuja na nani?
Whom did you come with?
Nimekuja peke yangu.
Umekuja peke yako.
Eh.
Umefikaje huku?
How did you arrive here?
Nimeendesha kuanzia Ijumaa saa nimetoka saa 8 na dakika Ijumaa.
Ijumaa.
Friday.
Eh.
Nimeingia Arusha hapa, nimeendesha, nimefika saa 4 usiku.
Hongera.
Congratulations.
Jana nikaa na watu naonana nao kibiashara, nikashindwa kuja kwa sababu nilikuwa nia yangu ni kuja Jumamosi.
Ili ufaulu kibiashara ni lazima uwe kiongozi.
So that you can succeed in business, you must be a leader.
Amen.
Yes. Lazima awe?
He must be a leader.
Ah? Lazima kwanza akalie kiti yake.
He must first sit on his throne.
Na ukikalia hiyo kiti wewe utahangaika.
And when you sit on that throne,
Amen.
Wewe utahangaika.
you won't struggle.
Amen.
You will not struggle.
Sitahangaika
Kwa sababu sasa hivi kila kona kuna dhuluma. Kila kona ya maisha yako.
Even now,
kabisa.
Kuna watu wanakukimbia kwa sababu wamekudhulumu.
there's yes.
Kabisa, wengi.
There are people who are running up from you.
Ni wengi, yaani ongea ukweli. Ni wengi.
Kila mtu ana
Ni wengi.
Everyone is running.
serious. Yaani mtu anakimbia na hela yako. Mpaka jamaa ameona ni lifestyle.
Someone is coming you, and you saw it as a lifestyle.
Ah. Sasa nikimrudisha kwenye kiti, wale watu waliokimbia mali zake wanamletea sasa.
When those people, they will bring it to him.
Hey, glory.
Kwa sababu mwenye kiti afuati, anafuatwa.
Because no, he is not following.
Na Yesu makofi, haleluya.
Clap your hands for Jesus.
Nyosha mkono.
Raise your hands.
Come out. Mighty name of Jesus.
Deliverance is taking place.
Piga magoti.
Kneel down.
Nyosha mkono madhabahuni.
Raise your hands before the altar.
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu, nanyoosha
nanyoosha mikono yangu kwenye madhabahu yako.
I raise my hands.
mikono yangu,
Najisalimisha kwako ee Yesu.
I surrender myself to you, O Jesus.
najisalimisha kwako yeye, unisamee
Unisamehe na kunifanya upya.
Forgive me and renew me
na kunifanya upya.
Kutoka leo
from today.
Kutoka leo
niwe chombo kipya
niwe chombo kipya
Let me be a new vessel that has
kilicho na tafsiri na tafsiri
kilicho na tafsiri
a definition of the
ya ufalme wa mbinguni.
na ufalme wa mbinguni.
kingdom of heaven.
Baba yangu, haya ni mafuta ya kifalme ulionipaka kwa ajili ya vizazi vingi vinavyoamini katika jina la Yesu Kristo.
My Father, this is anointing of kingship that you have anointing me because of this generation. I believe in the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, from now,
Tangu sasa hutatembea na alama ya mizimu, ya waganga.
you won't walk with marks of ancestors, of witch doctors.
Utatembea na alama ya mbinguni.
You will walk with the marks of heaven.
In Jesus mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Hebu simama jamaa wangu.
Stand.
Nimesha kutoa kwenye mtandao wao.
Amen.
I've removed you from the network.
Nitakukalisha kwenye kiti.
I will reconcile you on the stool.
Amen, amen. Asante.
Huyu jamaa nia yake sio kuja kanisani. Alikuwa anataka kuja kuongea na mimi private.
He came here to
Ah, kweli kabisa.
Eh?
talk to me in private.
Hey. Prophesy, prophesy.
Yaani huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli kabisa.
Kwa hiyo hata hapa kanisani yeye ni shida. Kwa sababu kuna kitu kinamuongoza kwamba unahitaji kiti lakini hajui.
Even here in church is a problem. Because that needs something, but he doesn't know.
Etebeshakaraba. Neema ya Yesu iwe juu yako.
Oh, Jesus.
Nasema unabii wa huyu ni matokeo yako kesho kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Shout tomorrow in the name of Jesus.
Amina.
Bro,
Kaka,
Amen.
umenipata? Kaa hapo.
you have found me.
Shika madhabahu, nitakuita tukae.
Sit there, hold.
Wewe ni kiongozi mwenzangu.
We will talk.
Amen.
You are my fellow leader.
Ongeza makofi kwa
Nenda pale kashika madhabahu.
Hold the altar.
Yesu.